Nini ilitokea?
Bwana Gidi, ilikuwa wakati mmoja nikawa na mpango wa kando.
Ulikuwa na mpango wa kando lini?
Imepita karibu miaka 5 sasa.
5 years ago.
Nilikuwa na mpango wa kando. Kabla hiyo ilikuwa ni kitu kwa siri sana, ilichukua karibu miaka 2 kabla mke wangu hajawahi jua. Alipojua na wakati tulikuwa tumepata mtoto na huyu mpango wa kando. Ilikuwa alipojua akasirika kidogo, lakini nikamwongelesha akatulia kidogo. Then baadaye mimi kwenda kazi nje. Nilikuwa kule nje nikamtumia pesa kidogo. Aliposikia sikia bado naendelea na mpango kando, nikisha baadaye alifunga virago na akaenda kwao nyumbani.
Aliposikia nini?
Aliposikia niko na bado naendelea na huyu mpango wa kando, akafunga virago na akaenda kwao nyumbani. Tangu siku mpaka saa hii ako kwao nyumbani.
Okay,
Hajarudi kwake nyumbani.
na hii ilikuwa lini? Alienda nyumbani lini?
Imechukua kama miaka 2 sasa akiwa kwao nyumbani.
Kwa hivyo mlikosana 2 years ago. Okay.
Ndio.
Sasa na wewe kwa nini ulikuwa unaendelea na uhusiano na huu mpango wa kando?
Hivi hata sijui ni kwa nini kitu kama ilifanyika na mpaka leo mimi nashangaa sana.
Na bona usiende tu urudi tu kwa huu mpango wa kando uendelee na maisha yako?
Unajua sasa huyu yako na watoto wangu.
Hata kama si hata huyu pia kuna mtoto wako.
Ndio, lakini huyo alikuwa mpango kando Gidi.
Si ndio maana nasema kama alikuwa mpango wa kando si basi mchukue awe mke.
Haiwezekani Gidi.
Haiwezekani. Kwa sababu
Huyo ni bibi, alikuwa bibi wa mtu pia.
alikuwa bibi ya mtu.
Bibi ya mtu, lakini alikuwa ametoka pia kwake.
Yaani
So ile tukapata tukaelewana, kwanza tukaanza kama kitu rafiki. Ikawa mpaka tukakuja tukapata mtoto mmoja.
Ukamdunga ball. Na sasa alirudi kwa bwanake.
Ndio. Alirudi kwa bwana yake.
Yuko peke yake.
Yuko tu peke yake.
He? Okay. Na sasa huyu mke wako vile ameenda na bado unaongea na huyu mpango wa kando, unataka arudi namna gani?
Yes.
Na hiyo ndio ilifanya mkosane.
Huyu hatuongei naye kwa sasa.
Lakini si mna mtoto?
Ndio.
Alafu si kuna mtoto wako, lazima mtaongea wakati mmoja ama ushughulikiwe mtoto.
Huwa anashughulikia
Alafu mbona unasema uongee na yeye?
watoto wangu.
Na nasema huyu mtoto wako ambao umempata na huyu mpango wa kando, si ninafanya uongee na huyu mpango wa kando?
Tuongee naye kabisa kweli.
Kwa hivyo ushughulike hata huyu mtoto wako wa mpango wa kando.
Shughuli kwa sababu tulikosana kidogo.
Unajua tuelewani, kwa sababu unajua mke wako ametoroka kwa sababu bado unaongea na huyu mpango wa kando, si ndio? Na huyu mpango wa kando kuna mtoto wako.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna vile utakosa kuongea na huyu mpango wa kando, kwa sababu lazima ushughulikie mtoto wako wa mpango wa kando.
Kweli sikatai Gidi, huwa anashughulikia.
Ndio maana nakuuliza, na sasa mke wako atarudiaje na mke wako alitoka kwa sababu hataki mambo yako na mpango wa kando?
Lakini
Hiyo ndio swali ambalo nakuuliza.
Ndio. Sasa
Ehe.
nilikuwa naomba msaidie Gidi, huyu mama arudi nyumbani. Kwa sababu alitoka akaacha boma yake na akaacha boma namna hiyo na akaondoka na akaenda. Na sioni kama ni vizuri sana familia ikiwa kule nje. Nilikuwa na ningependa niwe na familia kama kitambo.
Kwa hivyo hiyo miaka 2 ambayo amekuwa nje, mmekuwa mkiongea?
Huwa tunaongea, nasema arudi arudi, lakini arudi mpaka kwa sasa.
Hajaweza kurudi. Mlikuwa na watoto ngapi naye?
Wane.
4. Hao watoto wote alienda nao.
Wote.
Okay.
Una miaka mingapi ndugu yangu Charles?
Ngoja kidogo, mambo ya miaka kwanza. Nataka kujua unashughulikia watoto?
Nashughulikia sana hilo.
Wao unatuma pesa.
Natuma pesa kila kitu nashughulikia.
Lakini mke wako anasema
Arudi.
anasema harudi.
Kwa sababu hiyo mpango kando, lakini niwachana hiyo mpango kando.
Lakini huu mpango wa kando hakuna vile unaweza sema umeachana na yeye ama uongee na yeye ili hali yuko na mtoto wako. Hapo hiyo ndio swali nilikuwa nakuuliza sasa zile.
Ndio. Sikatai ndio.
Ongea naye, lakini kurudi pale kwa hiyo boma sirudi tena mara nyingine.
Kwa hivyo atakaa kando, mtaongea mambo ya mtoto lakini
Kurudi naye ni vigumu.
si mambo ya uhusiano.
Si mambo ya uhusiano.
Haya, bwana Mulee alikuwa anataka kujua una miaka mingapi?
Niko na 35 years.
35 na mke wako?
Niko na 28 years.
Na mmekaa kwa uhusiano kwa miaka mitano eh? Umesema ulikuwa miaka 5.
Kwa kukaa kwa ndoa? Tumekaa naye miaka 9 sasa.
Miaka 9. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu mke wako eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama nikuulize, hizi miaka zote, hizi miaka 2 ndugu yangu. Hebu ngoja kidogo. Naambiwa kwamba anaweza patikana. Tulia kidogo, shikilia hapo kidogo eh.
Sawa.
Haya, shikilia kidogo. Nafahamishwa na Bwana Lang'at kwamba nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Unajua hapa Radio Jambo huwa tunapambana. Simu inazimwa, inawashwa, inazimwa, inawashwa. Na tunapambana mpaka tuweze kupata yule ambaye tunatafuta.
Hello.
Halo, Salome. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Hello.
Ama tayari ushajua nani anakupigia simu Salome?
Bado.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Ghost.
Wa.
So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Nasikianga tu.
Hata patanisho hujaisikia?
Nimewahi sikia.
Umewahi kusikia eh? Sasa Salome, kuna ndugu ambaye ametutumia SMS hapa. Anatuambia mlikosana kama miaka 2 iliyopita na anasononeka sana, angependa kukuomba msamaha. Kwa hivyo yuko hapa kwa line yetu wa Bwana Charles, unamjua?
Namjua.
Yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Bwana Charles.
Hello Bwana Gidi.
Ongea na mke wako.
Sawa sawa. Hello.
Hello.
Mama Lynn.
Hey.
Najua kweli nilikosea. Na licha ya yote naomba msamaha.
Hakuna siku ndaweza kusamea.
Tafadhali rudi nyumbani tafadhali. Nimeteseka sana.
Hakuna sirudi.
Naomba tafadhali tu.
Sirudi na sirudi.
Mtu ateleza kidogo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Katelezea kweli, unajua kama unajua. Hello?
Amekata simu.
Amekata simu Bwana Gidi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Charles.
Yes, Gidi.
Hivyo ndo unaombanga msamaha?
Yes.
Hivyo ndo unaomba msamaha?
Ile kushangaa kidogo Bwana Gidi.
Unashangaa namna gani? So umesema huwa mnaongea.
Huwa tunaongea zingine, lakini zingine hataki kupick simu yangu.
Lakini si leo alikuwa tayari kukubali msamaha wako ama kusikia nini yako, lakini vile umeanza Sasa amekata simu. Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena eh.
Sawa Bwana Gidi.
Jaribu ubembeleze kidogo ndugu yangu bana.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu kupata huyu mwanadada na sijui kwa nini amekata simu. Nimesikia hapa akisema hata wahi rudi.
The number is currently busy. Please enter the number you wish to call.
Salome, tunakupigia simu, kata hiyo simu yako tafadhali ili tuongee kidogo. Kwa sababu umekata simu.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu tena kumpata Salome tumalize kesi vizuri, lakini vile anazungumza ni kama alisha move on huyu mwanadada eh. Atuambie tu ili huyu jamaa aweze kusikia na aweze kuendelea na maisha yake. Kwa hivyo tunajaribu kumpata tena Bi Salome.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Okay. Haya, hii imeshindikana. Hata vile inaonekana hii sidhani kama itaenda mahali. Haya, Bwana Charles.
Hello.
Tunajaribu kumpata tena lakini sidhani kama tunampata huyu. Kwa sababu ni kama amezima simu tena.
Okay.
Na hata vile ameongea Huyu mwanadada uko sure hajapata mwanamume mwingine?
Siwezi nikajua Bwana Gidi.
Sababu
Kwa sababu yuko kwao, mimi niko kwetu nyumbani. Sasa siwezi nikajua.
vile anasema haezi rudi na haezi rudi, alafu kisha anakata simu. Sioni mtu ashaendelea na maisha yake na ni miaka 2 tafadhali jamani.
Siwezi nikajua Bwana Gidi hapo sasa.
Sasa itakuwaje? Si imeshindikana hii?
Imeshindikana. Sawa tu Bwana Gidi.
Kwa hivyo utakubali tu.
Takubali tu.
Lakini unakubali haraka. Anyway, ni sawa, wacha nipatie na jambo nafasi watoe ushauri pale.
Sawa sawa sawa.
Na umesema huyu mwingine nao hautaki mambo yake.
Hataki mambo yake.
Hautaki mambo yake hata kidogo kwa nini?
Hii mpango kando Gidi sio mzuri sana.
Nini sio mzuri?
Hii mpango kando sio mzuri.
Lakini si tayari mko na mtoto?
Ndio, lakini nakuletea shida kubwa sana. Naona sio nzuri kabisa.
Okay, hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo tu, Bwana Lang'ata anajaribu kufanya kitu hapa. Nafikiri kwamba anaongea na mke wako.
Sawa sawa.
Shikilia hapo kidogo tumalize na mke wako. Sababu inaonekana kwamba tayari anampata pale.
Please enter your complete PIN number.
Msikilizaji, msijali, tunajaribu kufuatilia fuatilia huyu mwanadada ambaye amekuwa akitukatia simu, tuweze kujua msimamo wake kamili, kisha tuweze huyu jamaa aweze kuelewa na ajue hatua ambazo atakwenda.
Hello.
Halo Salome.
Ah.
Yaani unanikatia simu uoye Salome.
Alinitesa sana, alinitesa hata nikifikiria bado niko na hasira.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio inakuudhi eh?
Hiyo inaniudhi sana. Alinitesa sana hata mwili iko na maalama juu ya kunipiga tu, na huyo mwanamke alikuwa amekutana naye.
Hello.
Oh, alikuwa nakupiga pia.
Alikuwa akinipiga mpaka akanipiga na chuma, hata niko na alama kwa mguu.
Alikupiga na chuma.
Nilivumilia sana, nilivumilia kuanzia 2013 mpaka leo nimevumilia sana.
2013 hadi wa leo. Okay, kwa hivyo ndio maana ulichukua msimamo ukasema uachane na yeye.
Nilikuwa nitaka hata kujua na watoto, nikasema hii through acha tu nitoke huko kushinda nijue.
Ulikuwa unataka kujiua na watoto.
Nilikuwa nitaka kujua na watoto juu alinisumbua sana.
Alikufikisha mwisho.
Alikuwa akinichapa akitoka kwa huyo mwanamke ni kunipiga, hata mama yake akiongea na nichanganya na mama yake, anichapa na mama yake.
Anachapa mpaka mama yake.
Ananichapa mpaka mama yake.
Anakuchapa na anachapa mama yake.
Anatusukuma wote nje mpaka hata mama yake anajaribu kumshika lakini asikii.
Hey.
Nikaona kama asikii mama yake atanisikia mimi. Nisikia uchungu sana.
Okay. Bwana Charles,
Hello Bwana Gidi.
umesikia vile mkako amesema?
Nimesikia.
You are a violent man.
Ile maasira Gidi tu.
Hasira gani unapiga mpaka mama yako?
Mama ni uongo kabisa. Hii hapa amesingizia kabisa Bwana Gidi.
Si amesema mama yako anajaribu kukushika, unamsukuma huko pia.
Hii anasingizia kabisa. Lakini kuchapa mama hiyo ni makosa. Sijawahi fanya hivyo Bwana Gidi.
Una hata kama si mama yako peke yake, umechapa hata mke wako, na nasema ulimchapa hadi na chuma.
Uongo Bwana Gidi. Hapa amesingizia, hapa amenisingizia.
Vipi?
Sijawahi chapa na chuma.
Sema Salome.
Ake alinipiga kabisa ya ukweli yenye sifichi mbele ya Mungu. Chuma ya mguu, na anatoka kwa mwanamke kwanza, isitoshe anakuja kunipiga na chuma ya mguu. Kwani alikuwa akifikiria nini?
Oh, ametoka kwa mwanamke mwingine na anakuja kupiga.
Na alikuwa na mwanamke kuinek. Hakunidharau, anioni kama mimi mtu. Mpaka bibi huyo mwanamke akampasua kichwa, nikakuja nikamshughulikia, akasema atarudi huko tena, na akarudi huko akaniacha nikihangaika na watoto.
Atuyo mwanamke alimpasua kichwa.
Alimpasua kichwa lakini hakuridhika.
He?
Hadi kurudi huko. Sasa mimi ni wa maana kwake kweli, siangalie mwanamke tu.
Mwanamke alimpiga akampasua kichwa, ukamshughulikia na bado akarudi kwa huyo mwanamke.
Hapa niko hata saina makaratasi na pigirizo kwa nyumba.
Bwana Charles.
Hello Bwana Gidi.
Yaani unapigwa na mwanamke mwingine, huyu mke wako anakushughulikia na bado unarudi kwa huyo mwanamke tena.
Sijawahi rudi kule Bwana Gidi tangu hiyo.
Na hiyo nini, kwa nini alikupasua kichwa?
Ama alikuwa anatafuta kitu kwa akili. Hey, sasa Bwana Charles, mimi kesi yako sasa imekuwa ngumu. Kwa hivyo Salome, wewe msimamo wako wa mwisho ni gani sasa?
Haya, alinisumbua sana, alinitesa sana. Angekuwa mtu mzuri hata angetusaidia, lakini vile atusaidia naangalia mwanamke sana, wacha afikirie.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba huyu jamaa aendelee na maisha yake, wewe ulishaendelea na maisha yako, usha move on.
Aya, afikirie chenye alinifanyia kabisa. Hata arudi ombe msamaha, ni kunipiga tu. Hata ajali mama yake mwenyewe, hata ni ile apige mimi, lakini asipige mama yake.
Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hautarudi kwa hii ndoa.
Wacha siwezi rudi kwa saa hii.
Huwezi rudi hata kwa saa hii.
Wacha nifikirie kwanza.
Wacha ufikirie. Okay. Haya Bwana Charles, eh?
Hello.
Mke
Lakini asaidie watoto, kitu ya muhimu asaidie tu watoto.
kitu muhimu ashughulikie watoto. Na alituambia huwa anashughulikia watoto.
Shughulikia watoto kabisa. Lakini sasa kuna mahali inafikanga wakati hata asaidie hao watoto tena. Sasa anaenda kulilia mama yake.
Okay, kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba kwa sasa utarudi lakini ashughulikie watoto, eh?
Ashughulikie watoto.
Haya, Bwana Charles, umesikia?
Nimesikia bwana Gidi.
Mke wako anasema kwa sasa hawezi rudi, atafikiria, lakini ushughulikie watoto. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Ni sawa Bwana Charles?
Sawa.
Okay. Haya, Bwana Charles, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako ni gani?
Maana mwisho ambayo ningewaambia
Na mwambie tu, mwambie mama nani ama mpenzi.
Mama Lini, mimi naomba rudi nyumbani tafadhali. Hata kama ni yale yalitokezea, tusahau yaliyotokea. Tukuje tupange maisha yetu kama ya kitambo. Ni sawa?
Sasa nifikirie.
Ha?
Wewe unajua tu vitu yenye ananifanyia, sasa nifikirie.
Ndio, lakini tusiangalie yale kitambo, tuangalie sasa. Mama Lini, tafadhali.
Au ndio nilifanya vizuri.
Yenyewe sikufanya vizuri na makosa hutokea kweli, na kila binadamu lazima huwa anatelezea. Kila mtu anapatikana na makosa. Hata unaweza patikana na makosa, kila binadamu yote hupatikana na makosa. Kwa hiyo naomba tafadhali rudi nyumbani.
Bwana Charles, mimi sitaki niambie Salome arudi nyumbani kwa sababu
Hello.